Niambie unataka nini?
Mimi naomba Watanzania wanisaidie, nateseka sana. Hapa nilipo nashindwa kuongea vizuri, tumbo linauma sana.
Mimi namtafuta waziri wa afya kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Nipo naye kwenye line. Waziri, habari za asubuhi?
Salama Richard, habari ya kazi?
Salama kabisa, hongera sana kwa kazi nzuri, na tumeona pia kwenye peji ya wizara pale mmeandika habari njema sana.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, Mama Samia ndani ya miaka 3 amefanya kazi kubwa na nzuri, of course kwenye masuala ya majengo, vifaa tiba, watumishi, dawa.
Ndio. Naam.
Tumebaki na changamoto kubwa mbili.
Ndio.
Sasa hivi tunapambana kuhakikisha huduma zinakuwa bora na sio bora huduma, na eneo la pili ambalo tunapambana nalo ni masuala ya ugharamiaji wa huduma za afya ya ili kuwawezesha wananchi kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha.
Ndio. Ndio.
Kwa hayo ndio mambo makubwa mawili tunapambana nayo sasa hivi, lakini kwa ujumla kwa kweli mia tatu ya Samia tumekwenda vizuri sana.
Ndio. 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 Kwenye Wizara ya Afya mmejiweka kwenye asilimia ngapi sasa kwenye utawala huu wa Rais Samia?
Sasa siwezi kujipima, hatuwezi kujipima wenyewe, lakini kwa kweli na mimi nimepata bahati ya kuwa waziri wa afya awamu ya tano, na sasa hivi nikiangalia tulioyafanya miaka 5 na tulioyafanya miaka 3, kwa kweli mengi tumeyafanya katika kipindi cha miaka 3.
Ndio. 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 Ndio.
Tunamshukuru sana Rais kwa kweli sana.
Ndio.
Yeah.
Sawa, kuna huyu kijana ambaye rais ametoa maelekezo aweze kupatiwa matibabu bure kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Nyinyi kama wizara baada ya kulipokea hili na utekelezaji wake utakuwaje sasa, Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Rais kama ulivyosema, kwa kweli ameguswa, aliona taarifa za kijana huyu ambaye alikuwa kwenye peji ya Global TV Online akiomba, naomba Watanzania wanisaidie 300,000.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo Rais akatuelekeza kwamba tutimize wajibu wetu wa kuhakikisha mtoto huyu anapata matibabu kwa gharama zote za serikali.
Ndio.
Na hivi ninavyokuambia Richard, tayari kijana yuko hospitali, ameshalazwa wodi ya Mwaisela namba 5, na kwa hiyo ameshaanza kupatiwa matibabu, mnaweza mkaenda pale.
Ndio. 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 Ndio.
Yule mamake mdogo nadhani Priska naye alikuwa naye.
Ndio.
Kwa hiyo tutapata feedback baadaye kutoka kwa Profesa Janabi tujue changamoto ni nini, lakini tunamshukuru Mungu kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais tumeyapokea na kuanza utekelezaji mara moja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi jana ile usiku mtoto tulimpeleka hospitali Muhimbili.
Sawa, mimi ni kupongeze wewe pamoja na wizara nzima pamoja na Rais Samia kwa nia njema kama hiyo.
Kwa kweli huyu ndio Rais Samia anayeguswa na shida, kero za Watanzania hususan wanyonge.
Naam.
Ni mama mwenye utu kwa kweli na upendo kwa watu wake. Tunamshukuru sana kubwa Watanzania waendelee kumwombea Mungu rais wetu
Ndio.
awe na afya njema, lakini pia hekima na busara za kuendelea kuiongoza vyema nchi yetu, lakini pia kufanya mambo makubwa kama haya ambayo yanawagusa Watanzania.
Sawa, na sisi pia tunakuombea na wewe pia.
Asante Richard, tunashukuru. Tuna kazi ngumu, lakini tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio kazi ya afya inagusa kila mtu, inagusa, ina maslahi mengi ambayo ya sehemu mbalimbali, lakini Mungu tunaongozwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Ndio. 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 Naam.
Asante sana, kazi njema eh?
Asante, kazi njema pia.
Asante nawe pia.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa servisi matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini.
Mjionee vitu vizuri.